Narudia tena, yale yaliyopita kwangu mimi hayana nafasi tena wa kuyazungumzia, kuyafikiria wala kuyaishi. Kwa hiyo nina familia bora sana. Sidhani kama ulishawahi kuona mtu yoyote kwenye interview anasimamiwa kama nilivyosimamiwa mimi na kiongozi kama hivi. Sio kiongozi, mtekeza sauti, lakini nikimuita kiongozi na maana ya kwamba wewe unielewe. Huko duniani kuna lugha nyingine ambayo tunaizungumza, lakini huko kwenye ufalme wa Chanzo Halisi kuna lugha za kanisa ambazo tunaizungumza. Umenielewa vizuri? Hii ni busara na hekima ya Chanzo Halisi ambayo imesimama mbele yenu. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye alinitafsiri tofauti, kwanza mimi nimesamee bure na yeye anisamee bure, nainua tu najisamee bure ndani yake. Yaani ushanielewa vizuri kwamba lengo langu mimi sio kumchukiza mtu, lengo langu mimi sio kumkasirisha mtu, lengo langu mimi sio kumbabaisha mtu. Lengo la Muumba kwangu mimi ni nije nimwimbie yeye, nimtukuze yeye, nimsifu. Huenda labda dunia ilinitumia kimakosa kipindi ambacho nilikuwa sina ufahamu. Kwa hiyo kama nimepata ufahamu, lazima niuishi wa ufahamu. Kwa hiyo naishi ufahamu ambao Muumba mwenyewe amenijalia na namshukuru kwa hilo.
Rhino, na swali hapa kidogo. Tumeona baadhi ya watu ambao wanabadili wanaingia kwenye kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu, baadhi ya nyimbo zao ambazo wamezitoa huwaga wanatoa kauli kwamba sitaki zipigwe au sitaki zifanywe nini. Lakini pia hilo ni moja. Pili, mimi naamini kuna ngoma ambazo walikuwa wamerekodi na wasanii wengine hazijatoka. Sasa je, zikitoka zinatoka kwa mpango? Na je, una kauli kwa ajili ya ngoma ambazo zimeshawahi kutoka nyuma?
Muumba wangu mimi ndio anayemiliki kila kitu, ana nguvu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akamdhalilisha, anaweza akamchafua. Si sawa? Kwa kauli yangu mimi, sauti yangu inayotoka sasa hivi ambayo ni sauti ya Muumba inayozungumza ndani yangu, kila kitu ambacho unakifahamu kwa Rhino King hakina nafasi tena kwenye maisha yangu.
Kwa nyimbo ziendelee kuchezwa kwenye radio na watumie neno Rhino.
Nikisema sina nafasi kwenye maisha yangu, ina maana unacheza kwa sababu ya kumfurahisha nani? Yaani maana hizo nyimbo zangu wewe futa, yaani wewe kama utachukua utaenda kupatia ndugu zako, lakini sina lengo la kuendelea kuharibu wengine, kwa sababu zile zilikuwa zinawaharibu wengine. Mafundisho pekee ambayo tumefundishwa sisi hapa ni ya kumtukuza na kumsifu. Sifa ni za Muumba peke yake. Kwa hiyo kama alikuwa naimba nyimbo namsifia sijui nani, sasa haina faida. Na nile naye hapa ndo faida ya kanisa. Kwa hiyo zile nyimbo nawaomba yeyote ambaye si kwa ubaya, si kwamba nakuvimbia. Unajua sisi kwenye huku duniani tuna tabia kwamba ananivimbia. Mheshimu tu yule aliyeniumba kwa huu hela alionipatia. Hizo nyimbo zichukue, zitoe, chukua hizi ambazo ni za Chanzo Halisi. Kama una nia, ulikuwa nia kumsupport Rhino King. Sasa Rhino King hayupo. Kuna Uelewa wa Sauti ambaye anamwimbia Muumba. Kwa hiyo kwa faida yako na faida yangu na kwa uponyaji wa waumbaji wote, chukua hizo nyimbo, cheza sasa hivi. Albamu ya Bila Chanzo Halisi Hutoboi imetoka leo rasmi kwenye digital platform kwa faida ya ulimwengu wote na uumbaji. Kwa hiyo chukua hiyo album, play, chukua hizo video, tuna video za kutosha. Nafikiri leo inatoka video moja na imedirectiwa na director mzuri sana, Creator Profile. Kwa hiyo ni levels.